Yes, mambo vipi Tanzania, karibu sana katika News Trend kwa siku ya leo. Leo ni siku nyingine tena Alhamis ambapo tunakutana hapa kupitia News Trend ya Bongo Brothers of course. Kila siku Jumatatu mpaka Alhamis tunatazama zilizo trend zaidi kila siku of course, na Ijumaa ni exclusive interview. Oh yeah. Mimi naitwa Kaka G. Golini Mawanja kwa nguvu na muda Kaka G, lakini kama kawaida leo niko na Salama, japokuwa jana kidogo alitega tega huyu, sio alikuwa shida gani huyu? Nakwaje?
Safi mzima.
Safi, au jana ulikuwa na bebe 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 bebe.
Sasa usitake tukaanza kuaibishana kwa sababu sikia, sawa sawa, nikiwa na hapana, yani mimi nataka kabla hujamaliza, mimi nataka nirudi hapo hapo nyuma.
Sasa mimi nimesema bebe bebe, kwani vipi? Kwa unajua sijamaliza na cha kusema. Nyuma tena.
Yani yani sasa wewe unauliza kabisa sijui jana alikuwa na shida gani, umeshasema ni jana, kwa nini usinitafute jana ukajua na shida gani?
Sasa nikutafuta jana wewe ndio kusema. Mimi naambia watazamaji wangu jana tulikuwa wenyewe. Sasa ndio napata taarifa haya, sijui alikuwa shida gani, ndio ujielezee kwao mimi na shida gani.
Wewe tena.
Yaani mimi jamani, mimi ninachofanya ni kwamba natoa taarifa kama mwenzenu leo huyu hapa kaja, jana sio changamoto gani ananilaumu tena mimi. Anasahau kama nyinyi ndio mlikuwa mjamuona.
Hapana, hawajaniona sawa, lakini yani hapo ndo umejaribu kutengua kauli.
Natenguaje? Ndio nasema jana alikuwa na shida gani au alikuwa kwa be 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 be.
Hapana, kuna nyakati za kwenda kwa bebi, lakini hawa watu ni muhimu.
Mimi sijasema baby. Usinilishe maneno.
Hapana, malizia tu, si umalizie tu Mawanja.
Sijasema bebe. Mimi sijasema bebe.
Mawanja, si umalizie tu. Kwani shida iko wapi?
Mimi nikisema bebe maana yake pengine kuna base, unaona?
Au kuna B?
Kuna B, kuna mambo ni mengi, au pengine kwa beki tatu wako labda alikuwa na changamoto umeenda kumfuata na mimi nikasema be be be.
Haki ya Mungu da.
Sasa labda ndio tuombe kumbe ulikuwa kwa baby.
Kaka, unajua kukimbia wewe? Najua kuniruka. Ila mimi nilikuwa niko poa kabisa jana, nilikuwa na changamoto tu kidogo ndugu zanguni, lakini leo niko fit.
Mambo vipi? Za hapa na pale. Uko poa.
Mnaniona hapa nimeungana na kaka mkubwa, kaka G, nadhani tutalisongesha vizuri.
Hatari kabisa. Kaka G huko mtozi makini, akaribiki jambo au sio?
Hakuna kinachoharibika.
Bwana leo bwana Salama kama kawaida tuko na story kadha kadha hapa.
Ndio.
Tuzichape kidogo tuone imetokea kitu gani kwa siku ya jana kwa ujumla. Bwana jana zimeweza kutrend zaidi ndugu yangu Salama, tulivyokuwa tuna check check zile ambazo zimeweza kutrend zaidi kitaifa ni kuhusiana na tani 18.5 za shehena ya dawa mpya za kulevya aina ya Mitragyna Speciosa.
Ndio.
Hatari sana. Zimekamatwa ikiwa imeingizwa nchini kama mbolea kwa ajili ya bustani za mboga mboga na maua. Dawa hizo zilizokuwa zimefungishwa kwenye mifuko 756 ndani ya kontena la futi 40 ziliingizwa nchini kwa ajili ya kufungashwa upya na kutafutiwa soko la ndani na nje ya nchi. Baada ya kufanyiwa uchunguzi wa kimaabara, shehena hiyo ilibainika kuwa sio mbolea bali ni dawa za kulevya. Hii si mara ya kwanza, nikukumbushe tu bwana Salama, sio bwana Salama, bibie Salama.
Ndio.
Hii si mara ya kwanza kwa aina hii mpya ya dawa za kulevya kukamatwa nchini, kwani Juni mwaka huu kontena lenye futi 40 lilikamatwa ikiwa na shehena ya tani 11.5 ya dawa hizo zikiwa zimefungashwa kwenye mifuko 450 kwa jina la mbolea. Shehena hiyo ya dawa za kulevya iliingia nchini kupitia bandari ya Dar es Salaam ikiwa na nyaraka zote inaonyesha kuwa ni mbolea na ikatolewa hadi kwenye eneo ilipohifadhiwa kabla ya kukamatwa. Akizungumza sasa jana, kamishna jenerali wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini DCEA of course Aretas Lyimo amesema watuhumiwa 7 wamekamatwa wakihusishwa na dawa hizo, wakiwemo raia wawili wa Sri Lanka na Watanzania 5.
Ilikamata shehena mpya ya dawa za kulevya aina ya Mitragyna speciosa mifuko 756 yenye uzito wa jumla ya kilogramu 18,485.6 sawa na tani 18.5 iliyokuwa ikiingizwa nchini kama mbolea na kuwahusisha watuhumiwa 7 wakiwemo raia wawili wa nchi ya Sri Lanka.
Bwana, unajua kila uchao ndugu yangu Salama kuna watu wanabuni mbinu mpya ya kuweza kufanya shughuli za kimagendo ama biashara haramu.
Mbinu mpya. Ndio.
Kwa hiyo unakuta bwana anakuja na jina kama la mbolea, wewe unajua ni mbolea, nimechapa chapa mbolea, na watu wanafuata taratibu zote. Yani DCEA ina kazi kubwa sana ya kufanya. Aretas Lyimo ana kazi kubwa sana ya kufanya.
Yaani tushukuru Mungu tu hawa, yani tuseme nchi yetu pia kidogo iko makini. Kwa sababu mtu ameshaingiza mzigo akasema ni mbolea. Lakini tunaona wameweza kuibaini
Na unasikia yani kitu kinachotokea hapo Salama ni kwamba watu wanaweka mbinu zote. Yani unaelewa vizuri, yani kwamba akisema mbolea anafata kanuni zote, taratibu zote za mbolea. Sio, unaelewa vizuri. Alafu inawezekana pengine pale mwanzoni juu juu pale anaweka mbolea ukweli.
anaweka mbolea.
Yaani juu ataweka mbolea, alafu unajua maji, yaani juu kunawekwa mbolea, alafu chini nako inakaa mbolea vile vile, afu hapa katikati.
Hivyo hivyo. Unaelewa vizuri eh? Na taratibu zote zinafuatwa.
Zote. Yaani anapitia kwa kina, alafu ni jasiri.
Naona.
Yaani unajua yule mtu yuko serious eh? Ukimwona mtu na yaani hana uoga, huwezi kumdhania.
Kwa hiyo ndio hicho ambacho ndio zimekamatwa hapa, ni of course ni kiasi kikubwa, sana.
Ni kiasi kikubwa, Na tukumbuke juzi tu pia walikamatwa vile vile Watanzania nao hivyo hivyo wakishirikiana na watu kutoka nje. Sasa sidhani kwamba yani wanataka kutengeneza taifa la namna gani ikiwa sisi Watanzania wenyewe tunakuwa ni kipaumbele, kwa sababu sisi tunatakiwa tuwe ndo watu wa kwanza kupambana na hivi vitu.
Tani 18 ni nyingi ese.
Sana Mawanja.
Unajua tani moja ni kilogramu 1000.
Ndio.
Kwa hiyo maana yake hizi kwa lugha nyingine ni kilogramu 18,500.
Yaani mtu Alisha 18 da.
maana nyingine. Kilogramu 18,000. Sio poa.
Yaani hapo walishawini. Maana sio alishawini, walishawini. Si wako kikundi hawa tayari.
Mitragyna speciosa nyingi sana hizo.
Ila mimi natamani ifike wakati wa Tanzania sisi wenyewe tubadilike. Kwa sababu kama sisi wa Tanzania wenyewe tunakuwa kipaumbele kuchochea haya ama kuingiza hizi dawa nchini kwetu, alafu tena tunashirikiana na watu kutoka nje. Ina maana sisi wenyewe tunaonyesha mianya.
Yanajaribu kuangalia hii story. Zimefungishwa kwenye mifuko 756 ndani ya kontena la futi 40. Mifuko 756. Nahesabu mfuko wa kwanza, wa pili, wa tatu na 100 ya kwanza. 1 2 3 100 ya pili. 1 2 3 100 ya tatu. 1 unamaliza 700 alafu 56 kwenye kontena kubwa lile la futi 40 lile.
Ni mbolea. Mbolea imeingizwa.
Anyway, hiyo ni story yetu kwa siku ya jana ambayo zimeweza kutrend zaidi, lakini pia story nyingine ndugu yangu ni kuhusiana na mahakama ya wilaya ya Meru Agosti 13 yes 2025 imeahirisha kwa mara nyingine tena kesi ya jinai dhidi ya wamiliki wa jukwaa la mtandaoni la wachokonozi Jackson Kabalo na Joseph Mrindoko hadi Agosti 19, 2025 baada ya wakili wa serikali kushindwa kufika mahakamani kutokana na dharura ya msiba. Wachokonozi wanakabiliwa na mashtaka mawili ambayo ni kuchapisha taarifa za uongo kinyume na kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 na kutoa maudhui mtandaoni bila leseni wakiwa mahakamani hapo. Hakimu Sodeyeka amesisitiza kuwa endapo upande wa jamhuri hautakuwa tayari siku ambayo kesi hiyo itatajwa tena, basi atafutilia mbali shauri hilo.
Na mheshimiwa katika majumuisho yake ya hoja hizo alisema ni kweli wakili wa serikali amefiwa na msiba huo waliletewa barua officially mahakama. Kwa hiyo kwa hoja hiyo tu yeye ameonelea kwamba for the best interest of justice kwa iendelee shauri liendelee siku nyingine, kwa hiyo liahirishwe. Lakini pia akaendelea kusisitiza kwamba siku litakalotajwa itakuwa ni siku ya kusikilizwa hoja za awali, na endapo watakuwa hawajajiandaa atalifuta.
Unajua wale wachokonozi eh? Ya kwa hiyo wanashtakiwa na kesi mbili, moja ya kuchapisha taarifa za uongo, lakini nyingine kama unavyoona kwamba kuweza wanasema kutoa maudhui mtandaoni bila leseni. Unajua kama sisi ambao tunatoa maudhui hapa ni tayari tuna leseni ya TCRA, na kama endapo tusingefanya hivyo, tafsiri yake ni kwamba tungekuwa tumeingia kwenye makosa kama haya ya.
Bila leseni, yes. Ndio. Matatizoni nasi.
Kwa sababu tunatoa maudhui ambayo tayari tuko chini ya usimamizi wa TCRA. Lakini pia kosa lingine ni kutoa taarifa za uongo. Unapokuwa unatoa taarifa za uongo katika sheria za taifa letu ni kinyume na kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandaoni ya mwaka 2000. Unakumbuka sheria yetu mpya 2015 ya ndo kwa sasa hivi anakabiliwa na hii kesi. Kama nakumbuka mwanzo waliachiwa, waliruhusiwa, alafu baadaye kukamatwa tena, wakafungua tena kesi upya.
Waliachiwa alafu wakakamatwa tena nje, yes.
Ya, na kesi imetajwa tena hii inatajwa tena hii, na nadhani huyu hakimu sasa Sodeyeka amesisitiza kwamba sasa kwa upande wa washtaki ambao ni jamhuri, kama asipofika maana yake itabidi tu alifutilie mbali kesi, kwa sababu unapopeleka kesi yako tafsiri yake ni kwamba lazima uifuatilie kesi yako ya.
Walifutilia wafuatilie. Yes.
Sasa kama mwenyewe ambaye unashtaki unakuwa haupo, inakuwa inaleta mkanganyiko.
Lakini pia hii Mawanja na wale ambao wameanzisha, yani tuseme sijui ni maudhui ya mtandaoni bila ya kuwa na vibali kama hivi nao pia wajiangalie, kwa sababu unajua siku zote watu unapitia kutokana na, yani unajifunza kutokana na kosa la mwenzio.
Japokuwa hii sasa ni tuhuma bado, haijafikia bado uamuzi wa mwisho.
Haijafikia kwamba ni kweli ama ni vipi.
Hizi ni tuhuma. Kwa hiyo mahakama ndio ambayo itaamua.
Itaamua.
Kwa hiyo tunaiachia mahakama, hatuwezi kuingilia kwenye swala la mahakama ambayo bado liko mahakamani.
Yes. Yes. Kabisa.
Ya, bana, kuachana hiyo pia Bibia Salama, kuna story nyingine kuhusiana na juhudi za kuokoa wachimbaji wadogo 25 wa kikundi cha wachapakazi katika mradi katika mgodi wa Nyandolwa katika kijiji cha Muongozo wilayani Shinyanga walioangukiwa na kufunikwa na kifusi zimeendelea, ambapo tayari watatu wameokolewa. Mashuhuda wa ajali hiyo ilitokea Agasti 12 2025, yani juzi hiyo. Matias Mashauri na Joseph Shaibu ambao ni wachimbaji wadogo wamesema watu 25 waliokuwa wakifanya ukarabati kwenye maduara matatu ndani ya mgodi huo walifukiwa na kifusi wakati wakiendelea na majukumu hayo. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga Mboni Mhita ametembelea eneo hilo na kutoa maelekezo kwa ajili ya kuokoa watu ambao bado wako chini ya kifusi. Ya, taarifa hiyo imetokea huko Shinyanga mgodini.
Shinyanga, yes.
Ya, na uzuri ni kwamba maokozi bado yanaendelea. Unajua yote katika masuala ya utafutaji wanasema ajali kazini.
Yanaendelea. Ni kweli.
Yeah.
Ila ukifanya kazi mgodini Mwanja, ni ajali kazini kwa sababu ajali inatokea popote. Lakini mgodini nako naona ni kazi kweli na
Ni kazi. Si ndio hizo tunatumiaga nani hizo watoto wa kike natumiaga urembo kama hereni, cheni za dhahabu za nini.
sawa. Yes.
Kuna wanaume wako huko wanahangaika huko kwa ajili ya nyinyi mpate urembo.
Wanapambana. Alafu kuna wale wa kusema tuma na ya kutolea.
Si unaelewa? Kumbe kuna wanaume, kuna njemba ziko busy kutafuta hiyo kitu hiyo ambayo nyinyi mnatia masikioni, mnatia shingoni, mnatia mkononi au saa fulani hivi kali.
Da.
Lakini kuna mwanaume mmoja aliyenyeka huko, changamoto kama hizi, lakini anakuja kupendeza mjini.
Ukiachana na wanaume hata wanawake nao wana nini sasa hivi unajua. Kuna yule bibi sasa, yani alitrend, ilikuwa ni mwaka jana kama sio mwaka juzi.
Kweli? Mimi sijaisikia bado ya mwanamke mchimbaji bado sijamuona.
Hujaisikia Mawanja ile? Yani alijifanya kama ni mwanaume.
Okay. Unazungumza alijifanya mwanaume au ni mchimbaji wa madini?
Ni mchimbaji wa madini, ni mwanamke akajifanya kama mwanaume.
Akaamua alijifanya mwanaume ili asije akazuiwa.
Yes, ili asije akazuri. Na alikaa takribani sijui ni mwaka mzima.
Hiyo ilinipita hiyo siku nani?
Kwa hiyo wanafanya naye kazi lakini wakijua ni mwanaume mwenzao.
Sasa na sauti bezi au inakuwaje?
Kumbe yani ni yani maja.
Sasa hana
Kuna wale watu wamebarikiwa sauti unajua, alafu ukimwangalia kuna namna nasikia alikuwa anabana hapa.
au kifua na kuna namna na ki. Okay.
Kwa hiyo alikuwa anashiriki hivi vizuri kabisa, ni mchimbaji na ukimwona ni mwenzetu. Yule mama ni mwanamama, alikuwa ni mtu mzima hivi. Sababu si binti.
Kwa hiyo oya, inakuwaje wazee kama kawa?
Kama kawa na
Tuko vizuri. Oya, baridi, safi.
safi.
Yaani safi, yaani unajua wewe mwenzetu huyu mwanaume.
Yaani anaingia mgodini anachimba madini vizuri, tuna akitoka mnapiga hawakuwahi kumgundua.
Hamna bwana.
Yaani wamekaa naye takriban mwaka mzima ndo wanakuja kugundua kwamba ni mwanamke.
No.
Ukumbuke hiyo story Manja, alitrend yule mama.
Hiyo nadhani hiyo ilinipitaje sijajua.
Yaani ni alikuwa
Au nilikuwa niko likizo nilikuwa sijaanza mambo ya nani.
alikuwa ni jasiri sana na sijawahi kumuona wala kusikia tena jinsia ya kike nyingine ambayo imejitokeza.
Okay.
Lakini yule mwana mama alipambana sana. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea wenzetu ambao bado wako chini, kwa sababu ni Watanzania wenzetu, ni familia zao pia zilikuwa zinawategemea, lakini walikuwa wako katika harakati za kutafuta tonge.
Okay. Yeah. Yeah, riski.
Yes.
Katika harakati za kutafuta riski. Bana watazamaji pia niwape taarifa hii kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kwamba tunapatikana pia kupitia pale TikTok, andika Bongo Brothers TZ. Yes, tunapatikana pia kupitia Instagram Bongo Brothers TZ. Tunapatikana pale YouTube Bongo Brothers TZ. Bana, huko ndiko tulipo sisi bana. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba pia tuko live TikTok of course. Kila ambapo tunakuwa tunaenda live TikTok pale, andika Bongo Brothers TZ na mambo yatakuwa vizuri zaidi. Na pale wakati huo pia usisahau ku tap tap na vitu kama hivyo, mambo yakawa sawa zaidi. Okay, sasa basi tuende katika story nyingine salama.
Ndio.
Story nyingine bwana Agasti bwana, leo tarehe 14 leo Sasa jana tarehe 13 Agosti 2025 harakati za kuchukua fomu zinaendelea bwana za urais Sasa jana mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha wananchi CUF Samandito Gombo akiambatana na mgombea mwenza Husna Abdallah amechukua fomu ya kugombea urais katika uchaguzi mkuu Oktoba 2025 Akizungumza na wanahabari mara baada ya kuchukua fomu hiyo katika ofisi za Tume Huru ya Uchaguzi INEC iliyopo Njedengwa jijini Dodoma, Gombo amesisitiza kwamba vipaumbele vyake ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata haki bila ubaguzi kwa wenye nacho na wasio nacho.
Yes. Ndio.
Anasema hivi.
CUF ina kipaumbele chake katika kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata maendeleo yao. Ni kwamba CUF ina usemi wake na utaratibu wake na itikadi yake inayosema haki sawa kwa wote. Sasa haki sawa kwa wote ambao CUF inaitetea ni haki ya watu kupata zile stahiki za maisha yao yaliyopo ndani ya Tanzania. Sasa hivi wote nyinyi ni mashahidi kwamba Tanzania hii haki zimegawanyika. Zimekuwepo haki za wenye nacho na haki za wasiokuwa nacho. Sasa haki za wenye nacho ndo wale ambao unakuta keki ya taifa wanakaa nayo vizuri, na wasiokuwa nacho ndo wale ambao unakuta wanahangaika. Haki hizi zinashindikana kupatikana vizuri kwenye mahospitali yetu. Kuna wale ambao wanapata huduma nzuri za afya na wale ambao walio wengi hawapati huduma nzuri za afya. Vivyo hivyo kwenye elimu, vivyo hivyo kwenye maji, vivyo hivyo kwenye sehemu nyingi sana.
Amesema hivyo mgombea urais kupitia CUF. Anasema hata hivyo mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama cha Democratic pia, sawa eh? Yani DP, Democratic Party, Abdul Juma Mluya akiambatana na mgombea wake mwenza Sadun Abrahman Khatib jana na Agosti 13 wamechukua fomu za uteuzi katika ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC iliyopo Njedengwa jijini Dodoma. Akizungumza mara baada ya kuchukua fomu hiyo, Mluya amesema huu ni wakati wa kuwakomboa Tanzania kwa kumaliza malalamiko ya muda mrefu kwenye huduma za kijamii ikiwemo sekta ya afya, kuboresha maisha ya watumishi wa umma na kuinua maslahi ya jeshi la polisi na magereza. Anasema serikali yangu itakuwa na wajibu wa kuwatunza mama mjamzito na mtoto kwa kumpa lishe bora kwa muda wa miezi mitatu. Abdul Juma Mluya, mgombea wa chama cha Democratic Party yani DP.
Sekta ya afya inakwenda kuwa na utekelezaji mzuri kwa mama wajawazito. Hakutakuwa na malipo ya kadi, hakutakuwa na malipo ya kujifungua, lakini vile vile serikali itakuwa na wajibu wa kuwatunza mama mjamzito na mtoto kwa kumpa lishe bora kwa muda wa miezi 3. Baada ya hapo familia itajimudu.
Serikali yangu itakuwa na wajibu wa kuwatunza mama mjamzito na mtoto kwa kumpa lishe bora kwa muda wa miezi mitatu. Abdul Juma Mluya, mgombea wa chama cha Democratic Party yani DP. Sawa eh? Amesema hivyo. Lakini pia kuachana na wagombea wa urais, sawa eh? Kupitia vyama hivyo tofauti tofauti vya upinzani. Kwingineko, kiongozi mstaafu wa ACT Wazalendo, namzungumzia Zitto Kabwe, ameibuka kidedea katika mchakato wa kura za maoni za kuwania jimbo la Kigoma mjini uliofanyika Jumanne Agosti 12, 2025. Katika mchakato huo uliofanyika mkoani Kigoma, Zitto ambaye pia ni mjumbe wa kamati kuu ya ACT Wazalendo alipata kura 228 dhidi ya mpinzani wake mwenye kura 37 alizopata ambaye ni Nondo, ambaye ni mwenyekiti wa ngome ya vijana ya chama hicho. Jumla kura zilizopigwa zilikuwa 269, kati ya hizo 4 ziliharibika kwa matokeo hayo. Zitto ambaye ni mbunge wa zamani wa jimbo hilo anasubiri kupendekezwa na kamati kuu ya chama hicho ili kuchukua fomu za uteuzi zitakazoanza kutolewa Alhamis Agosti 14, yani leo, na Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC. Sawa sawa eh. Kwa hiyo ndio hivyo, hayo mambo yanaendelea bwana huko katika shamra shamra. Mmoja wengine wamechukua fomu za urais, wengine kuna kitu nakiona hapa. Nikitoka kwanza kwenye issue ya urais kwanza nikija kwa bibie Zitto,
Kwa Zitto. Bwana Zitto.
kwa bwana Zitto, nakwambia bibie Salama.
Yes.
Unajua mimi kuna kitu nilikuwa nakiona. Unajua Nondo, mimi kwa mtazamo wangu naona ni kama ni mtu ambaye kidogo kuna namna kama anaeleweka hivi. Anaeleweka eh. Na Zitto kupitia chama chao pia kuna namna kama anaeleweka hivi kupitia kwenye chama chao, kupitia chama chao nieleweke vizuri, kupitia chama chao cha ACT Wazalendo ni watu ambao kidogo wako presentable, yani ukimweka akiongea at least anaweza akasikilizwa.
Chama chao, yes. Yes. Akasikilizwa.
Sasa nikasema ungekuwa na mikakati, singekuwa hata Nondo angeenda pengine jimbo lingine, Zitto kwa sababu ni watu ambao kabisa at least wanauzika yani kwenye chama. Kwa sababu sasa kama wote wamegombea jimbo moja, haya Zitto kapita, kwa sasa Nondo anakuwa hajapita. Sasa ni hazina yao ile nayo. Mawazo yangu, lakini nilikuwa naona nikasema hii, wakati naangalia story nikasema sasa hii unajua wanasema lazima uwe na mbinu za kivita eh? Lazima uwe na mbinu za kivita unapotaka kufanya kama unajua bwana, katika chama chetu tunatoa kuna hii majembe 15 haya. Haya majembe 15 bwana, nyinyi hamtaki kugombea jimbo hilo jimbo moja, kwa sababu nyinyi wote ni majembe, yani wote ni mnauzika, yani yote ni marketable, mnaweza mkauzika.
Jimbo moja.
Bwana wewe utagombea huku, wewe utagombea huku. Unaona eh? Kwa hiyo kuna namna ambavyo nilikuwa nimeitazama katika jicho kama hilo. Ni mtazamo wangu tu, lakini
Yaani ungetamani kama ACT wangempeleka Zitto akagombea jimbo hili,
jimbo lake hilo hilo ambalo amegombea yeye, then Nondo, Abdu Nondo angetafuta jimbo lingine ili wote angalau waweze kushambulia kwa pamoja.
alafu Nondo akagombea kwengine.
Unajua wanasema lazima uwe na mbinu za kivita.
Ni kweli, lakini pia huwezi jua wao nao waliwaza nini. Kwa sababu wakiangalia kweli ni watu ambao kidogo wana mashiko ama wanasikilizwa. Sasa hayo ni ya ACT wenyewe, kama wenyewe waliamua kuwapanga huyu akae hapa na huyu akae hapa, aidha labda kuna kitu wametarget, hatuwezi jua.
Yeah, we never know. Wanajua wao wenyewe kama kawaida.
Lakini pia tunaona kiti cha urais bado kinaendelea kugombaniwa.
Yeah, bana, of course, yeah, wanachukua sasa hivi fomu na tayari alianzisha pia mwenyekiti wa CCM ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, siku ya Jumamosi alichukua fomu, na tumeona pia tayari vyama vingi vya upinzani pia vimefuata.
Yes, Dr. Samia. Kuna yule ya UPDP, UMD,
UMD. Kuna UMD wameshachukua tayari, lakini pia kuna Chauma, kuna CCK bana, kuna vyama vingi wamechukua, kuna TLP, umeona eh?
Chauma. Yes.
Kwa hiyo kila siku leo tunaona DP.
Hivi yule alokuja na bajaji yule alikuwa ni wa wapi yule? Akasema yani ametembea na bajaji ili kuwaonyesha kwamba Watanzania, yani rais si andafii magari ya bei, lakini pia anatumia usafiri ambao Watanzania wanautumia kwa kina.
Yeah. Yeah, alisema kwamba anatumia usafiri ambao umma mkubwa wa Tanzania ndio ambao unaotumia kuonyesha kwamba tuko pamoja, unajua, kuonyesha ukaribu kwamba tuko pamoja, we are together, kwa sababu bajaji of course ni aina fulani ya usafiri ambao umma mkubwa sana wa Tanzania pia tunatumia, ukitoka kwenye daladala, kwa sababu kuna wakati unabidi utumie bajaji na nini, yeah.
Umma unautumia.
Kwa hiyo kwa mujibu wake yeye alisema hivyo, yeah.
Hivi Mawanja, kutumia usafiri wa umma kama hivyo, kama hiyo bajaji aliyotumia, hivi unadhani ni kigezo cha kuonekana kwamba ni kiongozi bora?
Ah, no, hiyo ni kila mmoja na namna yake ya kufanya, sababu na lazima pia mawazo ya mtu yaheshimiwe, kwa sababu hatujawahi kumuona kwenye huo uongozi wa urais ambao anatamani kwenda, kwa ni ngumu sana kumpima.
Ndio.
Unajua, kama ukizungumzia kwa upande wa rais wa sasa ambaye tuko naye muda huu, Samia Suluhu Hassan, kuna namna ambavyo unaweza ukapima kwamba okay, tuna maybe kama vile labda tuna SGR, labda kuna mwendo kasi, kuna mahospitali, si kuna ongezeko la mishahara,
Ndio. Ni kuna baadhi ya vitu ukiviangalia unasema hapa rais alifanya.
kuna namna ambayo labda unaweza ukapima katika hali fulani kama hiyo, lakini kwa hao ambao tayari sasa nao wanaenda kuomba nafasi hiyo, sasa uje na bajaji, uje na pikipiki, utembee kwa mguu, upande Rosa, upande sijui V8. Sasa bado sisi hatujui ni nani, ila sasa itategemea na wewe unaongea nini kwenye sera zako, unaziuzaje sera zako kupitia uongozi wa sasa hivi ambao sasa hivi unamaliza muda wake, si ndio, wa CCM. Sasa kupitia wewe ambaye pengine UMD, TLP, Chauma, sijui CCK, DP na vyama vinginevyo. Sasa nyinyi mnauzaje sera zenu kwamba okay, CCM walikuwa kwenye uongozi kuanzia mwaka 2000 mpaka, I mean, kuanzia mwaka 2000 na ngapi ile mpaka 2025.
2020.
2020, I mean 2020 mpaka 2025, miaka hii mitano walikuwa CCM wamefanya ya kwao. Wao watanadi sera zao, kwa sababu kwa CCM wanasema sisi bwana, kwa hii miaka mitano tumefanya haya na haya na haya na haya na haya. Sasa tunaombeni miaka mingine mitano tumalizie haya na haya na haya na haya na haya. Wao sera zao zitakuwa namna kama hii. Sasa wewe ambaye ni mpinzani, let's say uko CCK, uko TLP, uko Chauma, uko DP, uko sijui chama chochote kile cha upinzani, bwana katika namna ambayo walifanya, waliahidi kitu hiki na hiki na hiki na hiki katika chama hiki cha CCM ambacho sasa hivi kinatawala, ilani yao ya chama ilikuwa ni hii, wao wakafanya hivi, hiki na hiki hajafanya.
Haya.
Kwa hiyo sisi tukija tutafanya hivi na hivi au la. Walioanza haya mwaka 2020 hadi 2025, hapana, hayakuwa sawa sawa, kwa sababu ilibidi kitu cha kwanza kabisa ilibidi pengine waanze pengine mahospitali yajengwe mahospitali mengi, na kwa ajili pengine watu, huwa nasema sana ni mfano kwamba labda aliyofanyika yote miaka mitano ya CCM, sasa wewe unakuja mpinzani, labda unataka kuuza sera zako.
Ndio, nakuelewa.
Sasa unampingaje huyu mtu ambaye sasa hivi anatawala, ambaye pia anatamani apate pia uongozi, kama bwana hawa mwanzo walivyokuja walikuja hivi na hivi na hivi, lakini mimi mkinipa kura, cha kwanza ni afya. Labda mfano sasa, cha kwanza ni afya, mimi nitahakikisha mahospitali yanazidi kuongezewa zaidi ya sasa hivi, Na ukiongeza hospitali tafsiri yake lazima uongeze na watumishi. Ukiongeza watumishi kwa sababu ukishapata afya sasa bora ndio utapata sasa nguvu ya kusema sasa watu tuwape elimu.
Ni kweli.
Ukishampa mtu elimu ndio utapata nguvu ya kusukuma gurudumu la maendeleo kwa taifa.
La
Kwa sababu bila elimu taifa pia linadidimia kimaendeleo.
kama usimalize sana kwa sababu unaweza ukagawa kodi. Kwa sababu naona unatema cheche alafu unaweza ukagawa kodi.
Haya sio. Alafu ilibidi nitangaze nia ujue. Sijui nilichelewa wapi.
Kabisa. Oh.
Ilibidi kabisa eti do.
Ukuwa na mshauri mzuri.
Ilibidi nitangaze nia.
Mshauri wako yaani najua una mambo yaliyonyooka, ndio maana nakwambia usimalize.
Niuze sera. Acha nitafute chama.
Utagawa kodi. Kikubwa ni mwaka huu tutajionea mengi.
Maana sisi katiba yetu bado ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hairuhusu mgombea binafsi. Itabidi nitafute chama kwa kweli.
Wacha tuone, kwa sababu sasa hivi ndio kipindi chao cha kuchukua fomu, lakini tunasubiria kile kipindi ambacho watakuja kutuambia sasa nini na nini na nini wataenda kukifanya, na ndipo Watanzania wataangalia yupi ni yupi, kwa sababu watapima hapa kweli ndipo ama sipo.
Yeah. Yeah, bana, haya ndio lojiri katika upande wa kitaifa bana, zilizo trend. So salama kimataifa, nikana story moja kuhusiana na huyu bwana huyu mtata, mimi namtaga mtata huyu.
Mwamba kabisa.
Mimi namtaga mwamba mtata huyu, rais wa Marekani huyu bwana Donald Trump, Mheshimiwa Trump. Ametishia kuchukua hatua kali dhidi ya rais wa Urusi Vladimir Putin ikiwa hatokubali kumaliza vita nchini Ukraine. Rais wa Marekani Donald Trump ametishia kuchukua hatua kali dhidi ya rais wa Urusi Vladimir Putin ikiwa hatokubali kumaliza vita nchini Ukraine. Trump amesema Putin anapaswa kujiandaa kwa hilo ikiwa mazungumzo kati yao kati ya mkutano uliopangwa kufanyika jimboni Alaska hayatozaa matunda. Ukraine, Ulaya na Trump waungana kabla ya mkutano na Putin. Kiongozi huyo wa Marekani kwa mara ya kwanza kwa mara nyingine amependekeza juu ya uwezekano wa kuwakutanisha rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na Putin mara baada ya mazungumzo ya Alaska. Hata hivyo, alisema anasubiri kuona jinsi mkutano wake na Putin utakavyomalizika, kwani huenda kusiwe na mkutano mwingine. Rais Trump anapanga kukutana na Putin jimboni Alaska nchini Marekani kusaka suluhu ya vita vya Urusi dhidi ya Ukraine ambavyo vimedumu kwa takriban sasa hivi unaenda mwaka wa 3.5 huu.
Lakini ni kitu kizuri alichokiwaza Putin.
Putin nani Trump.
Trump, yes. Trump amewaza kitu kizuri kwa sababu katika vita unajua wanaumia ni watu wa hali ya chini.
Yeah.
Mawanja kunaweza kukatokea vita, lakini utaangalia watakaoumia sana ni yani tuseme kama ni Tanzania basi ni Watanzania wale wa hali ya chini. Unajua kuna wale wenzako, yes, hata hao wenye kiwango kidogo madhara yatawapata, lakini uangalie pia kuna ule utofauti.
Yeah.
Mwenzako kuna namna anaweza akajitetea.
Bana, kama uendelea, hebu nitoe shout out kwa ambao wanatufuatilia sasa hivi kupitia TikTok live. Bwana, shout out sana kwako Kudabash 409. Tumpe kongole zake, na kuna wengine kadhaa walikuwa wanapita hapa nilikuwa sijaweza kuwaona. Bwana, unaweza kutucheck pale kupitia akaunti yetu ya TikTok andika Bongo Brothers TZ, mambo yanakuwa ni mazuri kweli kweli. Pia unaweza kuona top tap pale, tuko live kabisa. Big up sana kwako Kudabash 409 ambaye tuko naye, ni mtu na nusu kabisa ambaye anatufuatilia hapa kupitia mtandao wetu wa TikTok.
Ni mtu na nusu.
Safi kabisa, mambo yanakuwa burudani kweli kweli. Yeah. Kwa hiyo ndo kama hivyo. Unajua mimi kitu ambacho kinanishangazaga kwa bwana Trump, yani kama una yani kutaka kumuongezea vikwazo Urusi. Sasa mtu unaona unamwekea vikwazo lakini mwenzako bado yuko stable. Sasa hapo kwa sababu kumwekea vikwazo sio mara ya kwanza, lakini mwenzake bado yuko stable kwa sababu yote alishajua hayo.
Yes.
Ndio kitu ambacho najibu.
Urusi naye ni taifa ama ni watayari wameshajikamilisha, yani wako tayari muda wote.
Yeah. George Molel, much respect sana kwako ambao unatufuatilia hivi sasa kupitia TikTok ya Bongo Brothers TZ hivi sasa ambao tuko live kweli kweli. Ndio. Kwa hiyo kitu ambacho kinatokea ni kwamba anyway tujaribu kuangalia kama mazungumzo hayo yatafikia wapi. Huko wanakutana Alaska. Kwa hiyo tunajaribu kuangalia kwamba itatokea kitu gani. Japokuwa inaonekana kwa mataifa ya Ulaya ambayo kimsingi yako upande wa Marekani, ambayo pia yanamuunga mkono Marekani, yeah, yanafikiri kwamba inawezekana mazungumzo yatachukua hatua nzuri, yatafikia hatua nzuri.
Ndio. Marekani.
Hayo ndio matumaini yao. Yeah, na unajua hivi vita bwana, ndugu yangu Salama, ukivichunguza vizuri ni kama Urusi alikuwa pigani na Ukraine, Urusi alikuwa anapigana na mataifa magharibi ikiwemo Marekani.
Yes.
Kwa sababu mataifa magharibi kimsingi asilimia kubwa yana support Marekani. Yanamsupport Marekani.
na Ukraine wazi wazi ni kwamba anapata msaada kutoka Marekani na mataifa ya Ulaya. Na ndio maana kama unakuta, najaribu tu kujiuliza peke yangu, yani kama ni Urusi kama Ukraine tunajua kabisa napiga, kwa sababu kuna kipindi alikamata silaha za kijeshi za Marekani na zilikuwa zinaonyeshwa kule Urusi. Wanajeshi wa Urusi walifanikiwa kukamata baadhi ya silaha za Marekani zikaona kabisa ni za Marekani, kwa maana yake ni msaada wa Marekani kwa Ukraine.
Ukraine.
Halikadhalika pia mataifa ya Ulaya kwa Ukraine. Najaribu kutafakari kama vita hivi Ukraine anapata msaada kutoka Marekani na mataifa ya Ulaya na vimedumu kwa takriban sasa hivi miaka 3.5 kuelekea 4.
Miaka 3.5, yes.
Huyu Urusi ni mtu ni dude la namna gani? Japokuwa Urusi naye pia sasa hivi anapata msaada kupitia kiduku Korea Kaskazini. Ya naye anapata pia msaada huko na nini, lakini kabla alikuwa anaendelea.
Kabla ya hapo alikuwa ni jeshi la mtu mmoja.
Yeah. Najaribu tu kujiuliza peke yangu, yani I'm trying to think louder. Najaribu tu kufikiria mwenyewe kwa sauti kwamba kama Urusi ameweza kudumu kwa takriban miaka 3 vita ambavyo anapigana na mataifa zaidi ya matatu, huyu Mrusi ni nani huyu? Mbona mimi kama namuogopa?
Na ni kipi hasa kilichopelekea
Kenrick 2010, much respect sana, tunakupata ndugu yetu kutoka TikTok hapo live. Ndio.
tujaribu kuwaza kidogo kwamba ni kitu gani ambacho kimepelekea huyu, kwa sababu tunaona Marekani ama mataifa ya Ulaya yalikuwa yanashirikiana na Ukraine kupambana na Russia.
Yeah. Na Russia, Urusi, yeah.
Sasa ni kitu gani hasa ambacho kimepelekea mpaka sasa hivi wanataka tena Russia wakae naye chini alafu wamalize hizi tofauti? Kwa sababu kama mlikubali kuungana na huyu mwanzo, ina maana tayari mlikuwa mnajiweza kumpiga huyu. Kwa nini sasa hivi mbadilike?
Unajua Putin ni mtu ambaye amenyooka. Yaani kwa hivi. Ukraine lengo lake aungane na mataifa ya Ulaya, si ndio? Sasa wakiungana, tafsiri yake ni kwamba Marekani itasababisha ukaribu sana kwa Urusi na itakuwa rahisi zaidi kumchapa Urusi. Sababu jamaa wana vita, wana mgogoro wa muda mrefu sana kati ya Urusi pamoja na Marekani.
Marekani.
Na kama ataungana, kama Ukraine itaungana na Ulaya, tafsiri yake ni kwamba itakuwa rahisi zaidi. Na ukizungumzia Ulaya, maana yake Ulaya wote wanamsikiza Marekani. Ulaya wote hawaongei, hawana say kwa Marekani. Marekani ndio kila kitu, kwa sababu asilimia kubwa ya fedha za michango mikubwa sana wanaotoa, kiasi kikubwa ambacho anatoa ni Marekani, anatoa kiasi michango mikubwa sana kuliko mataifa yote ya Ulaya.
Kweli.
Na ndio maana the last say ambayo anatoa mara mwisho ni Marekani pekee na si mtu mwingineo. Kwa hiyo ni amenyooka, ukitaka vita viishe hakuna kujiunga na Ulaya. Na ndio kitu ambacho kampa masharti Ukraine. Na ndio maana pia na kuna mambo mengine, na hapo katikati pia kuna mambo mengi sana ambayo pia yameendelea kutokea ambayo ndio msimamo wa Urusi.
Yanaendelea.
Na Urusi amenyooka, yani kwamba usipofanya hivi mimi sifanyi hivi, naendelea na kuchapa kama kawaida, maisha yanaendelea. Kwa hiyo na pia kuna sehemu ya ardhi ambayo pia Urusi anahitaji, pia Ukraine hataki kuitoa. Volodymyr Zelensky rais ambaye na unafahamu rais ni mchekeshaji, alikuwa comedian, eh?
Yes.
Ya Volodymyr Zelensky of course alikuwa ni comedian yule, lakini mwisho siku amekuwa rais wa taifa lake.
Nilisikia hiyo historia yake.
Kwa hiyo na kwa maelezo yake rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky anachosema kwamba mimi siwezi kutoa sehemu ya ardhi yangu kwa sababu nitakuwa nimekiuka katiba ya nchi yangu, kwa sababu mimi nimeapa kuwa rais. Tafsiri yake ni kwamba nilivyokuwa rais nimeapa kuilinda katiba ya nchi, which is true, kwa sababu kama ukizungumzia Tanzania, rais wetu wa Samia ni kwamba anapokuwa rais manake anaapa pale, unaonaga anaapa kwa mujibu wa imani yake ya Kiislamu kwamba nitailinda nchi yangu na nitailinda katiba yangu, si ndio, ya taifa langu.
Yes. Nitailinda nchi yangu.
Kwa hiyo unakuta pia kwa upande pia wa Urusi, wa Ukraine alikadhalika maeneo, hapana, siwezi kutoa sehemu ya ardhi yangu kwa sababu nitakuwa nimekiuka kwa apio ambayo nimeapa kuilinda ardhi ya taifa langu.
Ukraine.
Kwa sababu unajua of course yeye ni kamanda, ni chief commander yule, ni kamanda mkuu.
Alafu pia uangalie na hilo eneo wanalotaka lina nini?
Yeah. Licha lina nini, lakini tu sawa tu ardhi. Yaani sawa tu la ardhi. No matter kuna nini au kuna nini. Yaani
Kwa sitoi, lakini mbona na yeye anang'ang'ania ile eneo nilitoe hapa?
ni kama ni kitu ambacho hakiwezekani. Nani?
Mbona huyu nani huyu tunasema ni nani Russia? Kwa nini analitaka ile eneo naye?
Yaani unamshangaa Russia. Mbona Marekani ametaka madini adhimu? Yaani madini Russia kasema nani ile kile kikao cha juzi kati ambacho kama ulikifuatilia kile cha mgogoro mkubwa sana ulikuwa unagombana kati ya Trump alipokuwa anamgombeza Zelensky. Kama nakumbuka alikuwa anamgombeza kama mtoto ile iliyopita kipindi kile nyuma pale. Wakamwambia unataka tukusaidie, maana yake utabidi utoe madini adhimu. Kuna madini adhimu sana kwa anahitaji pale Ukraine. Unaona?
Hakuna msaada wa bure.
Ehe. Kwa hiyo unakuta kama naye pia Zelensky anaingia katika wakati mgumu sana. Na leo tukiangalia ni kama vile kama kuna namna kama wana kama ukaribu ndugu fulani hivi, kwa sababu Urusi na Ukraine ni watu ambao wako majirani.
Wako karibu sana, yes.
Na zamani walikuwa katika umoja wa USSR, alikuwa ni wamoja. Sasa hivi ni kama ndio mgawanyiko uliotokea, basi ndio mambo yanakuwa vulumai mpaka sasa hivi. Anyway, tuone katika mkutano wa Alaska nini kitatokea katika wakati huu ambao tunakwenda kuwatazamania.
Mkutano watakaokutana, yes.
Mdwanje 17, much respect sana kwako ambao tufuatilia kupitia TikTok kwa sasa hivi, ambao ni Bongo Brothers TZ. Bana salama, haya ndio yaliyojiri kwa siku ya leo, yalo trend zaidi.
Yes.
Yes, I mean yalo trend zaidi kwa siku ya jana. Kwa leo tunajaribu kucheck nao kwa wenzetu, kushare nao kuweza kuona yale ambayo yamejiri na tuweze kuyazungumza hapa mimi na wewe. Bana, haya ndio yaliyojiri kwa siku nzima. Yalo trend ya jana ya.
Hakika, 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 lakini pia tuendelee kuomba wenzetu wa Shinyanga waendelee kutoka salama na wapatikane basi waliokuwa chini ya kifusi. Mungu ajalie watoke salama tuwapate.
Yeah. Bana, much respect sana kwako ambao tufuatilia hivi sasa kupitia Bongo Brothers. Mimi naitwa Kaka G. Hii ilikuwa News Trend. Much respect pia kwa wale ambao umetufuatilia live kupitia TikTok kwetu pale Bongo Brothers TZ. Respect sana kwako Miss Yami, tunakuona hapo. Much respect sana kwako Frida Rotson, tunakuona pia unatufuatilia pia live kupitia TikTok. Much respect sana kwenu ambao mnatufuatilia hivi sasa toka tumeanza katika news trends yetu kwa siku ya leo. Frida Rotson, tunakubali sana. Much respect sana kwako unatufuatilia hivi sasa kupitia TikTok ya Bongo Brothers TZ. Baadaye mimi naitwa Kaka G, mwenzangu alikuwa Salama Ringo.
Mtozi makini
Tukutane tena kesho. Ni Jumatatu eh? Ila mimi nitakuwa nao kesho katika exclusive interview ya kwa News Trend kwa siku ya leo Alhamisi tunakoma hapa, lakini Jumatatu kama kawaida, ila mimi niko na ninyi kupitia exclusive interview.
Jumatatu, Mungu akijalia, lakini kesho yes, yes.
Kuna exclusive interview nitafanya na mtu mmoja nitawajuza, utakwenda kuifahamu hiyo pia, utakwenda kuiona ya, of course it's a surprise.
Surprise.
Bye bye, have a great day.